Mkoa unaojiendesha wa Xinjiang Uyghur ulioko kaskazini magharibi mwa China ni maskani ya Wachina wa makabila mbalimbali wanaoishi kwa pamoja. Katika ardhi hii, soka imekuwa ni moja ya shughuli muhimu inayounganisha watu hao wa makabila mbalimbali. Mimi ni Fadhili Mpunji, ni mwanahabari kutoka Tanzania. Hii ni mara yangu ya tatu kufika mkoani Xinjiang na sina budi kusema iwe ni ukarimu na uchangamfu wa watu wa Xinjiang, uchumi unaoendelea kwa kasi au utamaduni wa huko, vyote vinanivutia sana na kunifanya nikanyage tena ardhi hii. Katika siku za hivi karibuni, mashindano ya soka ya Kombe la Umoja huko Kashgar, Xinjiang yamekuwa yanajulikana mtandaoni, na mimi nikiwa ni shabiki wa soka nimeona ni bora nije kuyatazama mwenyewe. Ni muda wa jioni kwenye uwanja wa mazoezi wa wachezaji wa Kombe la Umoja katika kaunti ya Bachu. Nimekuja hapa ili kujionea mwenyewe ni vipi wenyeji wanajiburudisha kwa soka.
Well, I want to ask the coach. Hey, 你好. I want to play with them because I see there are five here, four there. I want to join though.
可以，可以。
Okay, 谢谢。
Nimesoma habari kuwa wakazi wa Kashgar walianza kucheza soka zaidi ya miaka 100 iliyopita na karibu kila kijiji kina timu yake ya soka. Kombe la Umoja ni mashindano maalum ya wachezaji watano yanayofanyika katika wilaya ya Kashgar. Mashindano haya yanayoshirikisha timu za wachezaji kutoka vijiji na makazi mbalimbali ya watu hufanyika kwa njia ya mtoano kuanzia ngazi ya kijiji, vitongoji, kaunti na wilaya, na huchukua muda wa siku 180 kila mwaka. Kinachostahili kutajwa ni kwamba washiriki wa kombe hili ni wachezaji wa ridhaa na ni wanakijiji wa kawaida wa makabila mbalimbali kutoka vijiji na vitongoji zaidi ya 160 na wameunda zaidi ya timu 3,000. Mardan ni mchezaji wa timu ya tarafa ya Bachu na ni mwalimu wa soka wa shule ya sekondari. Baada ya kufahamiana naye, alinialika kutembelea shule anayofundisha na kujionea jinsi anavyofundisha watoto kucheza soka. Kaunti ya Bachu iliyoko kwenye ukingo wa jangwa la Taklamakan ni kaunti ndogo katika mkoa mkubwa wa Xinjiang. Sikutarajia kama watu wa hapa wanaishi maisha bora karibu sawa na watu wa miji mikubwa ya China.
Hili ndio jina la shule, lazima itakuwa ndio yenyewe.
Mardan anawafundisha soka watoto sawasawa na kocha anavyofundisha wachezaji wa kulipwa. Anatumia utaalamu mkubwa na watoto pia wako makini kujifunza. Baada ya mafunzo kumalizika, nilizungumza na wanafunzi ili nijue maoni yao kuhusu soka, familia zao na hata ndoto zao.
How many goals has she scored?
我没有进过球。
你喜欢足球吗？
我喜欢足球，对。
都喜欢足球。
对，他们都是热爱足球的。
Oh. I want you to tell me one or two famous players from Xinjiang. Do you know any?
我知道那个诺尔妹妹踢得非常好，然后她从小就有向国家队的希望要梦想，然后她妈妈也特别支持她，不管什么时候晚上早上都每天都很辛苦练习。对对，然后她被国家队选中了。
Kupitia soka, watoto wa makabila mbalimbali wanafahamiana, wanashikamana na kuwa na umoja, na hata kutimiza ndoto zao pamoja na kwenda kwenye majukwaa makubwa zaidi.
Sawa. Sawa. Okay.
Baadaye, Mardan aliniongoza kutembelea shule anayofundisha. Niliona watoto wakisoma kwa bidii na shule imezatitiwa kwa vifaa vya kisasa kabisa. Mahitaji ya kila siku na vifaa vya shule hapa hutolewa kwa watoto bila malipo. Na ufadhili kwa wanafunzi hawa haukomei hapa tu. Hali iliyonifanya nitamani kujua mengi zaidi.
比如我们这个新疆，给我们党中央给政策特别好嘛，学生就从幼儿园开始到在高中，全就免费嘛，都是免费，然后吃住全就免费，每个学期一次给学生补贴，给吃饭的补贴，最少就1000。
Na mara nyingi anapokuwa na nafasi basi huwa anawafundisha watoto kucheza soka. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimeelekezwa na Marda, kwa hiyo atakuja kunipokea. Nitamsubiri hapa na baada ya muda nadhani atakuja kunipokea. 你好。你好。Fadhili. 我是 Fadhili. 你叫什么名字？ Akbar.
Kwenye mazungumzo yetu pia nilifahamu kuhusu familia ya Bwana Akbar, marafiki zake na kondoo anaowafuga. Wanakijiji kwenye mtaa anakoishi wamepanda miti mbalimbali ya matunda na mboga kando ya barabara na kujenga mazingira ya kuishi yanayopendeza na yaliyojaa uhai. Muda wa wanafunzi kutoka shuleni ulipowadia, Akbar alikuwa anaenda kuwafundisha soka watoto. Tukiwa njiani, Akbar aliniambia kesho yeye na wenzake watacheza mechi kwenye kaunti hii na timu itakayoshinda itaingia kwenye raundi ijayo ya kugombea kombe la Umoja. Na baada ya hapo watu wataanza kuvuna ngano na fainali za kombe la Umoja zitaanza tena mwezi Oktoba, wakati wakazi wakipumzika baada ya kumalizika kwa msimu wa kilimo.
全体集合。Undasa man sizlarninki to'p qizg'inlig'inglarga ma Fijidan kelgan ma akanglar sizlarga to'p sovg'a qilmoqchi hozir. Shu to'p o'ynab qizdi hozir birga. Abi rahmatinglar bormi?
Kwa wakazi wa mkoa wa Xinjiang, soka sio mchezo tu, bali ni njia yao ya maisha. Wanakijiji wanafurahia maisha yao kupitia soka wakati wa mapumziko baada ya msimu wa kilimo. Lakini pia ni kupitia soka watu wa makabila ya Han, Uyghur na Hui na makabila mengine wanajumuika pamoja kupata hisia ya mvuto wa soka.
今天累吗？
我很累，我很累，对。
我的家的烤肉，吃烤肉，你要放松一下啊。
哦，烤肉，嗯，OK，我饿了，对对，好。
好。
Baada ya kujionea kwa kina maisha ya wakazi wa kaunti ya Bachu mkoani Xinjiang, nimeelewa ni kwa nini kombe la Umoja limepata umaarufu katika kaunti hii ndogo. Utamaduni wa huko wa ustahimilivu na uwazi umelea timu za soka ambazo zimeshikamana na kujaa nguvu.
I miss it. I will miss it. I enjoyed food, I enjoyed dance, and I enjoyed many things.
Kesho ndio siku ya mechi ya marafiki zangu wa Xinjiang. Nitawaalika wanahabari wenzangu kwenda kuwashangilia na ninatumai wataweza kushinda mechi.
It's a good night.
Siku ya mechi, timu mbili zinachuana vikali uwanjani na kila mchezaji alikuwa na ari ya kupambana na kupata ushindi. Timu itakayoshinda itaingia raundi ijayo ikiwakilisha kaunti ya Bachu. Uwanjani kila mchezaji alikuwa ana haha kusaka ushindi. Nderemo zenye uchangamfu na furaha mioyoni vilinigusa mimi na wanahabari wenzangu. Tulikuwa tunamshangilia Mardan pamoja na Akbar huku tukifurahia soka ya Xinjiang. Ni hali ya burudani uwanjani kote. Mimi na wanahabari wenzangu tulikuwa tunatazama mechi, sote tulikuwa na furaha. Furaha ya soka ya kuburudisha ilitufanya tunyanyuke kwenye viti vyetu hadi uwanjani bila kujizuia. Tulibahatika pia kucheza mechi ya kirafiki na Mardan na kupata hisia ya furaha ya kucheza soka na wenyeji. Nimemaliza safari yangu, lakini nitakumbuka jinsi nilivyocheza soka pamoja na Mardan na Akbar. Ifikapo Oktoba, nitakuja tena Xinjiang kutazama fainali ya Kombe la Umoja na kuwashangilia marafiki zangu wa Xinjiang.